Shughuli hizi muhimu tulizonazo mbele yetu kwa ajili ya ujenzi wa vituo sita, vituo jumuishi kwa ajili ya kutoa huduma za mahakama. Niungane na Mheshimiwa Dr. Rumisha kwa kupongeza wote walioshiriki katika mchakato huu. Haukuwa mrahisi, lakini tumeweza kufika hapa. Niseme tu ndugu zangu kwamba mahakama ina imani kubwa sana na mchakato ulivyokwenda, na ndio ukweli wenyewe kama ambavyo amesikia vizuri sana mkuu wa kitengo cha maboresho akizungumza. Tulikuwa na watu 172 na wamepatikana 4. Kwa hiyo haikuwa kazi nyepesi. Niwahakikishie ninyi wanne mlioshinda kwamba hakuna mizengwe yoyote iliyofanyika. Hakuna namna yote ambapo kuna mbinu mmefanya mkaweza kupata, mmepata kwa sababu mnastahili. Nisisitize kwamba jinsi ambavyo tunafanya kazi mahakama ni bila upendeleo, bila woga wote, bila vishawishi vya rushwa vya namna yoyote ile. Na ningeomba hilo ifahamike hivyo. Na kama bahati mbaya wewe mkandarasi au mshauri elekezi ulikutana na wakanjanja wakakudanganya, ukatoa labda chochote kile, apelekewe mtu gani, apelekewe mtendaji mkuu, hazijanifikia, na utakuwa umepotea njia, kwa sababu hatuna utaratibu huo. Lakini pia nataka niwaambie kwamba mmesikia mikoa iliyotajwa, kwa kuirudia tu ni mikoa sita, yani Njombe, Katavi, Geita, lakini pia tuna Simiyu, tuna Songea, tuna Songwe, mikoa sita. Na hii ni awamu, sio kwamba ndio imeisha, bado tunaendelea na mchakato fulani, bado tuna malengo ya kufikisha 9, 14. Kwa hiyo tunakwenda, hii ni awamu ya kwanza tu katika utaratibu wa awamu ya pili ya additional financing. Lakini gharama ya mradi huu kwa hizi sita ni bilioni 49. Lakini hiyo ni bila VAT. Na hapa ndipo na kila sababu ya kushukuru sana serikali kwa jinsi ambavyo imekuwa ikiunga mkono jitihada za mahakama. Nikianzia kabisa na aliyekuwa katibu mkuu wakati wa mchakato unaanza, ndugu yangu Emmanuel Tutuba, kwamba tulizungumza naye kwamba waone jinsi gani ambavyo wanaweza wakatoa msamaha wa kodi katika hili. Fedha hizo sisi zinatusaidia kuongeza idadi ya majengo ambayo tunayajenga.
Kwa sababu ya muda mchache uliokuwepo, walifanya kazi, hawakuwa na usiku wala mchana, hawakuwa na Jumamosi wala Jumapili. Nachokikumbuka wakati wanakwenda kufanya evaluation ya bid hizi, kazi hiyo ilianza Jumapili na hakuna yoyote aliyekuwa na visingizio wala excuses za kutoweza kufanya hiyo kazi. Kazi ilikuwa inasema ni siku 10. Hizo siku 10 hazikujarisha na Jumamosi au Jumapili. Pili, kiukweli zile siku 10 hakuna siku hata moja ambayo wamelala kabla ya saa 5 usiku. Mimi niligundua spidi yangu ilianza kuwa ndogo. Kuna wakati nilikuwa nafika na chemsha, naondoka, dereva ananiambia niliwapeleka saa 7 usiku. Ni commitment na dedication na mapenzi ya taasisi makubwa ambayo hatuwezi kusaini mikataba bila kutambua hawa watu.
Kwa niaba ya makandarasi wenzangu wanne, napenda kwanza kumshukuru Mwenyezi Mungu, pili namshukuru rais wetu wa nchi na kamati ya mahakama yote kutuamini wa Tanzania kufanya hizi shughuli za kimahakama, na tunaahidi hatutawaangusha. Sio kusema kumshukuru tu, kuishukuru mahakama kwa kutuamini na kumshukuru rais wetu wa Jamhuri ya Muungano Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuamini wa Tanzania na wazawa nchi na kutekeleza kwa wakati miradi yote.